Tumeshuhudia hatua za utekelezaji wa uwekezaji katika bandari na tumeona mikataba mitatu ikisainiwa mbele ya Rais na sisi wengine tukishuhudia. Jambo kubwa ni kwamba mambo mengi ambayo baadhi yetu tuliyotolea mapendekezo yamezingatiwa. Tazungumzia kwa mfano wetu sisi ACT Wazalendo, tulitaka kwanza iwe ni ubia na tumetangaziwa hapo kwamba ni ubia. Pamoja na kwamba ACT tulitaka ubia wa 50% kwa 50%, lakini hatua 1000 huanza na hatua ya kwanza. Tumetangaziwa ni ubia wa 35% ambao utakuwa chini ya TPA. Hii ni hatua kubwa sana kwetu kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi kwamba isiye ikawa ni yale mambo ambayo yalitokea huko nyuma ambapo watu wachache wanachukua umiliki na kusema kwamba Watanzania wanamiliki, na kwamba hii inamilikiwa na TPA 35% ni hatua ambayo ni kubwa, ingawa sisi ACT Wazalendo tunataka 50%. Lingine ni ukomo. Mjadala ulikuwa mkubwa kuhusu ukomo. Leo tumeambiwa kwamba ukomo ni miaka 30. Kwa hiyo imeondoa ukakasi ule. Lingine ni kwamba ni bandari, hao mabwana wanapewa bandari zote za Tanzania nzima. Na tumeelezwa hapa kwamba wanapewa bandari kipande tu cha bandari ya Dar es Salaam, gati namba 3 mpaka gati namba 7 kama ambavyo sisi ACT Wazalendo pia tulipendekeza. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba maoni na mijadala iliyotokea ilisikilizwa, serikali imezingatia. Jambo la msingi ambalo tunataka lifanyike na wito wangu kwa serikali kufanya ni kwamba mikataba hii na hasa ile Host Government Agreement HGA ni muhimu sana kuwekwa wazi ili watu waione, upelekwe bungeni kama hati ya kuwasilisha mezani, watu tuone, tuchambue, na pale ambapo tutaona kuna kasoro zaidi tuendelee kuweka sawa. Lakini hatua hii ni kubwa na muhimu nisisitize kwamba uchumi wa jiografia ni uchumi ambao tuliukalia kwa muda mrefu sana. Mapato ambayo yanategemewa kuingia kwenye mamlaka kwenye nchi yetu kwa fedha za kigeni peke yake ni takriban dola za Kimarekani bilioni 12 ambazo kwa kutokuwa na ufanisi katika bandari hatukuwa tunaweza kufanyia uwekezaji. Kwa hiyo hatua hii ni kubwa na ni hatua ambayo inapaswa kupongezwa na ni hatua ambayo inapaswa kuongezewa nguvu zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inafaidika na jiografia yake. Uchumi wa jiografia ni nchi kufaidika na jiografia yake. Sisi tumealikwa kama viongozi wa vyama kwamba tuna wito kuja Ikulu na tumekutana na tukio hili. Si jambo baya, ni jambo kubwa na la muhimu. Lakini kama nilivyoeleza ni kwamba yale ambayo bado hayajazingatiwa tutaendelea kuyapigia kelele ili yaweze kuzingatiwa. Hatua hii ni kubwa kwa sababu kwa kelele ambazo zilizokuwepo, ukiwa ni kiongozi legelege utakimbia, utaacha. Na kwa hakika uongozi ni maamuzi madhubuti, kuamua kile ambacho unakiamini kwamba hiki ninakifanya kina manufaa. Kwa hiyo unaruhusu mjadala lakini unafanya maamuzi, na ujasiri ambao umeonyesha ni mkubwa, ni ujasiri wa kiuongozi na ni jambo ambalo wengi tunapaswa kujifunza kutoka kwake. Lakini sisi kama watu wa upinzani wajibu wetu ni kukosoa serikali, kwa sababu lengo letu sisi ni kuiondoa serikali iliyoko madarakani, kuiondoa ili sisi tuingie tuongoze nchi, si ndio? Ndio wajibu wa upinzani. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia masuala ya kiuwajibikaji yanayotakiwa katika mikataba hii, na tutaendelea kufanya kazi yetu kama chama cha upinzani kwa ajili ya kukosoa na kutoa mbadala. Na katika hili la bandari, chama chetu cha ACT Wazalendo kilikuwa wazi kabisa kwamba tulifanya uchambuzi, tukaomba wataalamu, tukakaa nao, tukafanya uchambuzi. Uchambuzi ule ukaonyesha kasoro zilizokuwemo na tukatoa mapendekezo. Katika mapendekezo matano ambayo tumeyatoa, mapendekezo manne yamechukuliwa. Ubia limechukuliwa, ukomo wa mkataba limechukuliwa, Kutoa bandari nzima ya Dar es Salaam kwa kampuni moja kama jinsi ambavyo tumesikia hapa imechukuliwa. Swala la sheria za Tanzania kutumika kwenye utatuzi wa migogoro limechukuliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mapendekezo yetu ambayo tuliyatoa katika uchambuzi ambao ACT Wazalendo ulitoa, sehemu kubwa 4 kati ya 5 yamechukuliwa. Wajibu wetu ni kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba mapendekezo ambayo bado hayajarekebishwa, hayajafanyiwa kazi, yafanyiwe kazi kikamilifu. Mfano hilo la badala ya asilimia 35 kuwa asilimia 50. Kwa hiyo ni hatua kubwa, amefanya kazi kubwa ya ujasiri mkubwa sana. Wengine wangekimbia, joto lilikuwa kubwa sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante sana.
Shukrani, shukrani.
Asante sana.
Haya.